Tumepata nafasi ya kuzungumza na Baddest leo, amepita kwenye Refresh. So tunafahamu kwamba mwanzo wa mwaka huu Baddest alijigamba sana kuwa ameubadilisha mziki wa Bongo Flava kwa 90% kwa kuleta style yake ya kuimba. Sasa walimwengu wanasema sasa hivi kama watu wameipotezea hivi hiyo style na yani attention yote imehamia kwenye upande wa amapiano. What do you have to say?
Amapiano ni mziki ambao umekuja unafanya vizuri kwa sasa hivi. Watu wengi ujue mimi nilichokileta sikuleta aina ya beat za kibadest. Mimi nilikuja na flow zangu, aina ya flow au jinsi naimba hivi, uitikie hivi, kitu ambacho unaweza ukakitumia hata kwenye amapiano pia. Umeshaelewa? Kwa hiyo kitu ukitaka ujue kwamba hicho kitu kipo, wewe sikukana TV yako. Tizama Wasafi ile, tizama muda ambao wanapiga wasanii wa mikoani. Sikiliza sana mziki. Afu utaelewa hivi, yani utaelewa kitu gani Baddest anakuwa anazungumzia. Sikiliza sana ngoma zao au sikiliza wasanii wanaokuja sasa hivi wanaamini kitu gani. Wengi sana niliwaaminisha kwenye njia yangu kwa sababu mimi nilitoka kwenye mazingira ambayo ya kutoka moja kwa moja kutoka ngoma ya kwanza na kuwa mkubwa. Kwa hiyo kuna wasanii wengi ambao wananifuatilia na wanaamini kwenye njia zangu. Yeah.
Sio kweli kwamba watu sasa hivi hawafanyi ile style.
Ile ni style ambayo inaweza kafanyika kwenye mapiano na zinafanywa kwenye mapiano sana. Kipo, yani kitu kipo, uzuri kana chako kwenye mziki ubabaiki, yani unaona kabisa, afu uhangaiki. Mimi siwezi kuhangaikia kitu kama hicho, au kuna vitu fulani navionaga kama vidogo vidogo, yani sio vitu vya kuhangaikia kwamba mimi ni fulani au mimi nime nanili kitu fulani. Mimi ninachofanya mimi naachia mawe, mawe, wakikubali wakikataa jiwe lingine. Sasa hivi ni mawe kwa mawe
Watu huwa wanapinga kweli, ukisema kwamba mimi ndio nimeleta kitu fulani, watu huwa wanapinga kusema ah, wewe bado sio ndio.
fulani. Yani hata wewe sasa hivi hapo ukifanya kitu chochote ambacho kinakuwa cha kukusifia wewe na ukakiona ukakiweka kwenye mtandao, wewe mwenyewe utaamini. Yani hata wale watu ambao walikuwa wanakukubali, ila kwa sababu wanakubali wanajua una kitu fulani, ila utakiwi wewe ndo useme. Yani utakiwi wewe ndo uwe msemaji kwamba mimi nina kitu fulani, ndo maisha yetu ya Bongo, kwa sababu ukishasema tu watu wanakuataki. Kwa hiyo inatakiwa upate msemaji. Ndio maana kama hivyo watu wana wasemaji wao wengine wengine. Kwa sababu ukisema wewe unaonekana unajidai, unajigamba.
Unaota we mkaka. Unaota. Unaota. Yeah. Unaota. Unaota. Yeah. Yo.
Ila pia walimwengu wanadai kwamba Baddest wewe mwenyewe ndio umeuharibu mziki wa Whozu pamoja na Luludiva. Sasa hivi wanaimbaimba tu, yani wanaonekana kama ni watu fulani ambao wametoka katika zile sound zao za zamani ambazo watu waliwapendea, waliwakubalia huko, and sasa hivi wanaimba aina tofauti kabisa ya mziki, na inasemekana Baddest ndio huwa anawaandikia hao, yani wewe ndio huwa unawaandikia na kuwapatia flows.
Ni kwamba tu kwa upande wangu mimi, likija kwa upande wangu mimi naliona kama ni point positive kama wale watu wanaongea kile kitu kwa kusifia, ila ni point negative kama wale watu wanaongea kile kitu kwa kudiss. Kwa sababu Whozu ni mtu ambaye mimi nimemkuta anafanya kazi, Luludiva ni watu ambao wote nimewakuta wanafanya kazi. Sijaona yani Whozu kuwa bad sana. Mimi naona Whozu pengine tunaendana labda, ila sijaona eti kuchange kwenda kwenye style nyingine kuwa kama baddest, sijaona kwa upande wangu mimi. Kwa hiyo shabiki anakuwa anamwambia hivyo Whozu au Luludiva ni kwamba yeye kwa mtazamo wake ameona hicho kitu. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye kichwa chake. Kama yeye ameona kama ile inafanana na nini, ina maana yeye amecomment kitu ambacho yeye kichwani kwake ameona ndo kinaendelea pale.
Lini tunamwachia baby kwenye mziki?
Tunamwachia
Twin kwenye mziki.
kwenye muziki. Wakati wake ukifika rasmi ambapo yeye atataka kuanza kuachia ngoma zake ataziachia. Ni yeye tu kuhusu muda ukifika.
Tuliambiwa na ngoma nyingi sana kazifanya kwa S2kizzy na kuendelea, na maneno akatoka S2kizzy kazizuia zile tangu alivyoachana, baada sikamwandikia ngoma nyingi pia, wengine wanasema hivyo.
Yani kuna mambo fulani hivi ambayo mimi kwa sasa hivi sipendi kuyaongelea sana. Yani kwanza kuhusu yeye sikufanya goma, mimi ninachojua yeye ni anaimba na ana nyimbo zake. Skendo zingine zozote sizijui. Muda wake ukifika rasmi atachia magoma yake.
Hazijazuiwa lakini
Sijaisikia hicho kitu. Kwa upande wangu mimi sijaisikia.
Baddest ni msanii wa Too Much Money. Baddest ni anajitegemea mwenyewe au management ya Baddest ni ipi?
Too Much Money kwangu ni kama family. Ila bado yani kuna process bado hazijamalizika za kimikataba ambazo zikimalizika watanisimamia rasmi au watakuwa tayari. Ila kwa sasa hivi mimi na tunajisukuma wenyewe, hicho hicho kinachopata tunakirudisha kwenye muziki. Sometimes tunakoma koma, kuna wanetu champion boy wanangu wana support nini Kinyamwezi, ila itakapokuwa rasmi tutasajilia Too Much Money, mambo yote yatakuwa tutawaambia.
Nini kinachelewesha?
Sio kuchelewa, ni swala la muda.
Refresh.